Leo mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba kamwe usifate hisia. Hisia zitakupeleka pabaya, hisia zitakuumiza, hisia hazitokupa picha halisi ya kimaisha. Ukiwa unatembea kwa hisia, inakuwa na maana gani? Kwamba kuna jambo litakuja ni kama linataka kuua, lakini limebeba nguvu. Kuna jambo ambalo ni kama zito kufanikiwa, ukibeba hisia ya mashaka, ina maana utaacha kulifanya. Lazima utembee na maamuzi. Maamuzi ni jambo gani? Maamuzi ni kitu ambacho kinahitaji uweke hisia pembeni, alafu uangalie uhalisia wa jambo. Hisia inaweza ikwambia huwezi ukafanikiwa kwa sababu kuna watu wamepanga mipango ya kukuangusha. Lakini maamuzi yanasemaje? Wewe utafanikiwa tu. Kwani kwa nini usifanikiwe na wenzako wanafanikiwa? Hisia inakwambiaje? Hapa huyu sio hapa umeshaisha, hapa umeshaisha. Watu wengi wanaoogopa kulogwa, watu wengi wanaoogopa kushindwa, watu wengi ambao wana hofu kwenye maisha ni wale watu wanaotawaliwa na hisia zaidi, kwa sababu hisia zinatengeneza picha ya kukutisha kabla ya kutishika, picha ya kunyosha mikono na kusalenda kabla ya kusalenda. Hisia ni kitu ambacho watu wengi wanaoongozwa na hisia wamekuwa matokeo ya maisha yao ni madogo, kwa sababu wanashindwa kufanya kitu, wanahisi wataumia, kwa sababu hisia zinakutengeneza kuwa delicate, kwamba mimi ni kama sahani ya udongo, kwa hiyo kitokea jambo nitadondoka, nitapasuka, kitokea jambo nitaumia na nita. Lakini leo ukiacha kusikiliza sauti za hisia, ukabeba sauti za maamuzi magumu na sahihi kwenye maisha, kamwe hautoweza kushindwa kufanikiwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.